Naomba meza kuu karibia hapa tufanye lile jambo ambalo ni kabla ya mambo yote. Timotheo wa pili 2 anasema mstari wa kwanza mpaka wa pili na wa tatu, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani vifanyike kwa ajili ya watu wote na wafalme na wenye mamlaka, ili sisi tupate kuishi maisha ya amani na utauwa katika ustahivu wote. Tumeamriwa, nataka kabla ya mambo yote, nataka. Roho Mtakatifu anataka kabla hatujaendelea na jambo lolote JKK. Hatuombi, hatubembelezi, anatuamrisha kwamba lazima tuombe dua na sala na maombezi na shukrani kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tanzania tuna mfalme mmoja anaitwa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ana makamu wake Mama Samia, ana waziri mkuu Mheshimiwa Majaliwa, ana baraza la mawaziri, ana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya mpaka kwenye kata. Lakini tuna mihimili mingine miwili muhimu inayosaidiana na kushirikiana naye. Tunalo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lina spika wake Mheshimiwa Job Ndugai na naibu spika Dr. Tulia, na pia tuna muhimili mwingine wa mahakama, jaji mkuu. Tena wewe una titles nzito. Kuna jaji mkuu, kuna jaji kiongozi, kuna majaji na mpaka wanafikiwa mawakili. Huu ndio mfumo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunakwenda, tunapoomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, maana yake mafuta yanatiririka kutoka kwake kwenda kwa wote walioko chini yake. Yule ni mchungaji wa Tanzania, anatuchunga, hasalishi tu, lakini anatuchunga. Mbele za Mungu ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Ameitwa hivyo katika Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza. Sasa tunakwenda kutimiza jukumu hilo. Naomba watumishi wenzangu ambao tuko pamoja tunyoshe mikono juu, na Askofu Kakobe ongoza dua hii kwa niaba yetu.
Weka mikono yako juu, sisi wote. Baba, asante kwa sababu ya neema yako kwa kila mmoja wetu, ambayo kwa neema hiyo tunaishi katika nchi hii iitwayo Tanzania, nchi ambayo imekuwa kimbilio, watu wakikimbia nchi zao na kukimbilia Tanzania kama mahali pa salama. Wamekimbilia mahali hapa kutoka kusini, kutoka magharibi, kutoka kaskazini. Baba, amani iliyoko sio kama kwamba imekuja tu hivi hivi. Sio kwamba sisi wa Tanzania tumekuwa wema sana kuliko hao wengine. Kinyume chake tumefanya mabaya na mambo mazito yasiyokupendeza. Ni neema zako na rehema zako tu kwamba tumeona amani na utulivu kwa miaka nenda miaka rudi. Sasa tumeinua mikono yetu kama kanisa lako kukuomba kama ulivyotuagiza kwamba unataka, unatuamuru tuombe kwa ajili ya rais wetu, tuombe kwa ajili ya wote wenye mamlaka. Na sasa tunamkabidhi mikononi mwako Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa jina lake. Mkono wako uwekwe juu ya kichwa chake sasa hivi tunavyozungumza. Wewe ukiweka mkono wako, umesema mkono wako si mfupi hata ushindwe kuokoa. Kila kinachopungua ndani yake ukishushe na kukijaza sasa. Jaza hekima yote ya maongozi. Jaza kila kinachohitajika katika uongozi. Mpe kuisikia sauti yako, apate kujua anatuongoza kwenda wapi na kwa namna gani. Kiongozi mwema ni kiongozi yule ambaye anaweza kuona mbele mahali ambapo wengine wote hawawezi kuona. Hata anaweza kuambia twendeni mahali fulani. Baba, mpe macho ya kuona mbali rais wetu wa nchi, na kwa macho hayo apate kutuongoza mahali pazuri ulipopakusudia kwa watu wako Tanzania. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine ila wewe. Na umemsikia rais wetu tena na tena akisema, naomba mniombee. Sio rahisi katika dunia kupata mtu wa ngazi yake anayeweza kukutumaini wewe na kutaka kuombewa wakati ni amiri jeshi mkuu wa nchi, anayeweza kutoa maagizo tu yakafanyika. Lakini amejua waziwazi pasipo wewe yeye hawezi kufanya neno lolote. Unyenyekevu huo uzidishe kwake na kwa wale wote wenye mamlaka. Nchi hii iongozwe na watu wanaokutumaini wewe na kukutegemea. Na kwa jina la Yesu Kristo, mkono wako hodari ukapate kufungua mambo yote yaliyo mbele yetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu mwakani, vyote vifunikwe na maongozi yako na yasiyo maongozi ya mwanadamu. Yote yaliyofungwa na Ibilisi katika nchi hii, umesema lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa juu. Kusanyiko hili sasa tunafungua yote yaliyofungwa na Ibilisi katika Tanzania. Na kuanzia leo tunatangaza kazi zote za shetani katika nchi hii kufungwa. Na kilichofungwa sasa kimefungwa juu. Tawala, tawala nchi hii. Tawala nchi hii.
Onekana Mungu uliye hai katika nchi hii. Nchi hii izidi kuwa ya baraka na ya baraka na baraka. Hata watu watoke pande zote kuja kujifunza Tanzania. Watu watoke pande zote kuja kuuliza ustawi wa nchi hii umepatikana kutokana na nini. Baba, yale yote ambayo yamepinda pinda uyanyoshe. Kila kilima ukishushe na kila bonde ulijaze. Iwe ni siku ambayo utafungua ukurasa mpya wa taifa letu Tanzania. Yote ambayo hatujayaomba wewe unayajua hata kabla hatujaomba. Basi ushushe baraka zako. Tutakaposhusha mikono yetu kutoka juu, baraka zako zishuke pamoja na mikono yetu, pamoja na mikono ya Watanzania wote. Katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, wote tuseme amen.